Mkurugenzi Utumishi na Uendeshaji Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Silima Juma Hamisi amesema matumizi ya mfumo wa e-office utasaidia kupunguza gharama za kiuendeshaji. Akifungua kikao kwa maafisa TEHAMA na masjala wa tawala za mikoa, serikali za mitaa ofisini kwake Vuga, amesema kuendelea kutumia mfumo huo utaondoa changamoto kwa watendaji na matarishi na kuwawezesha kufanya kazi kwa usalama.
Na hasa huu mfumo ambao unatugusa sisi hapa watu wa TEHAMA, lakini pia ni watu wa kumbukumbu. Huu ni mfumo ambao utatusaidia sana. Ni mifumo ambayo serikali wao waliangalia na wakaona kwamba kuna tija ndani yake. Tutatoa gharama za makaratasi, tutatoa gharama za mafuta, lakini pia tutatoa riski, tutapunguza riski za watumishi wetu katika kuhangaika na vyombo vya maringi mawili wakiwa kwa barabarani mara kwa mara. Mfumo wa e-office ni mfumo bora. Awali mimi mwenyewe niliona sasa tunaletewa mambo ambayo sijui itakuwaje, lakini baada ya mimi kuanza kutumia mfumo najisikia raha sana. Ukienda mezani kwangu hivi sasa hakuna faili. Unaweza ukakuta kitabu cha kwangu, vitabu vyangu viwili vya kisheria, hakuna faili, lakini barua zangu zinakuja katika mfumo. Mimi ni kompyuta yangu na kuangalia na kumshushia mtumishi wangu, na mtumishi wangu nikimshushia anajibu sawa, lakini akitaka kutaka ufafanuzi haji ofisini kwangu akaniambia nataka ufafanuzi, ananiuliza kwa pale pale nifanye kitu gani, unamjibu tena fanya 1 2 3 4 5, yani umemaliza. Huna haja ukiwa likizo ukasumbuka kwenye mfumo huu. Unaweza ukawasaidia wenzako ukiwa uko nyumbani, lakini hata kama utakuwa umesafiri umeenda Dodoma siku 6 kama ni mkurugenzi, basi katibu mkuu akiwa yuko ofisini atakushushia kazi zile na utakuwa unaziona ukiwa uko Dodoma, na wewe utakuwa unashushia watumishi wako zile kazi, na watumishi watakuwa wanafanya kazi huku wewe uko Dodoma, na kazi zinakwenda bila ya mashaka yoyote. Hapo awali ilikuwa mkurugenzi utumishi akisafiri ndio kazi nyingine haziendi mpaka aje yeye aizinishe likizo, aizinishe malipo, aizinishe. Lakini ikiwa tunatumia mfumo huu, manake hata yeye atakuwa amesafiri, tutakuwa tunaweza kutumia kazi zetu tunakwenda vizuri na tunatumia mfumo vyema.